Kwa jina naitwa Jeni Noeli Hamisi, mkazi wa Ilembo na ni mjumbe wa serikali ya mtaa.
Mmelipokeaje zoezi hili la upandaji miti?
Yaani hili zoezi sisi tumelipokea kwa furaha sana, tena tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie endapo tumezamisha miti yetu chini iendelee kustawi na iendelee kutuletea hewa safi. Ndiyo,
Miongoni mwa vitu ambavyo vimetajwa changamoto ni utunzaji wa mazingira. Pengine nini changamoto zaidi ambayo unaiona watu mpaka watu wanashindwa kutunza mazingira na kupanda miti?
kwa sababu watu wanakuwa sio waadilifu. Sisi tunaweza tukapanda hivi, wengine wanapita wanaona kama vile tumefanya kazi ya utani, kumbe ni kazi ambayo inatuletea wote faida, inatutunzia miti, inatuletea hewa, inatuletea mvua, unaona, na mazingira yetu yanakuwa ni safi endapo yatakuwa na miti. Sasa kuna baadhi ya wananchi wanakuwa sio waadilifu, hivi tulivyopanda, wengine watapita hii miti wataiba, wengine watafanyaje? Sasa tunaiomba sisi serikali, tunapopita kupanda miti kama hivi, tunaomba wawe walinzi, kila mwananchi awe mlinzi, ili kutusaidia sisi wajumbe au mwenyekiti wa serikali ya mtaa tupate kuwa na sifa mkoa wetu wa Katavi kuwa tumepanda miti imekuwa yote na imependeza katika.
Naitwa Oliver Alex Msambo, mimi ni balozi mtaa wa Ilembo. Tumeshiriki vizuri upandaji miti na zoezi letu limeenda vizuri kwa kweli, tunashukuru.
Pengine nyewe ahadi yenu ni nini sasa kuhakikisha mnasimamia mazingira haya na mnahakikisha miti hii inakuwa?
Ahadi yetu ni kuisimamia vizuri, tuhakikishe imepona na ikue iendelee vizuri. Tutakuwa tunapita kukagua kama viongozi.
Wananchi nao wametakiwa kupanda miti mitano mitano, na mmejipangaje kuhakikisha sasa wananchi na wao mnakwenda kuambia kwamba ni sehemu ya jambo la kawaida katika upandaji miti?
Tutapeleka zoezi na semina zaidi kuwaelekeza ili wapate elimu. Tutawagawa miti na watapanda mitano mitano kama serikali ilivyoagiza.